Asante sana Mheshimiwa Kanyasu, tunakushukuru sana. Nilikuwa nimeshasema Mheshimiwa Pascal Haonga atafuatia, na naomba basi Mheshimiwa Engineer Edwin Amandus Ngonyani ajiandae. Mheshimiwa Haonga, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Ninaomba sasa na mimi niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nianze na swala la watumishi wa umma. Watumishi wa umma katika mpango huu ninaona kabisa kwamba wamesahaulika na kama sio kipaumbele, kwa sababu sijaona, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia karibu kurasa nyingi, sijaona mpango wa kuwaongeza watumishi wa umma mishahara. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti ni jambo ambalo kwa kweli limetengeneza vidonda vikubwa sana mioyoni mwa watumishi wa umma katika taifa letu. Watumishi wanalalamika tangu serikali hii ya awamu ya tano iingie madarakani haijawahi kuwaza wala haijawahi kufikiria kuwapandishia watumishi wa umma mishahara. Leo ukiangalia kwa mfano kwenye kitabu hiki Mheshimiwa Mwenyekiti cha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ukiangalia ukurasa wa 85 wanasema ujenzi wa nyumba za walimu katika shule za sekondari, ujenzi wa mabweni. Lakini pia ukienda kwenye kitabu hiki hotuba ya waziri wanazungumzia ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya, nyumba 300 karibu na 300 karibu nyumba 306. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tukiwajengea magorofa watumishi wa umma, kwa maana watumishi wa umma kwenye afya, watumishi wa umma kwenye idara ya elimu, watumishi wa umma kwenye kilimo, hata wangejengewa magorofa kama hawakuongezewa mishahara tutakuwa tunafanya kazi bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekata tamaa watumishi wengi, walimu wamekata tamaa, hali ni mbaya mwenyekiti, kwa sababu serikali hii haijawahi hata mara moja kuongezea mishahara. Sasa jambo hili mimi nadhani mpango, inawezekana kuna tatizo lipo, aidha mmeshindwa kumshauri rais afanye hivi au mnamwogopa. Sasa sijui, lakini kama mnamwogopa mtakuwa mnatenda dhambi sana kwa watumishi wa umma ambao tunafanyisha kazi nzito, lakini hali ni mbaya kuliko kawaida. Jambo la pili, wako watumishi waliostaafu wana miaka mingi hawajawahi kulipa mafao yao, lakini sioni kwenye mpango huu kama kuna jambo hilo ambalo linazungumza hawa watumishi wanalipwa lini. Watu wanastaafu, wengine wanafariki kwa sababu ya stress za maisha, lakini mafao yao hawajalipwa. Sasa mimi nadhani sisi kama taifa, bila kujali itikadi ya vyama vyetu, kuna jambo sasa la kuweza kufikiria namna gani hawa watu wanaweza kulipwa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la kuhusu mazao ya wakulima yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazao ya wakulima, na nimesoma kwenye hii hotuba ya waziri amezungumza pale kwenye zile changamoto ambazo za utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa bajeti mwaka 2017-18. Kwenye zile changamoto, ukisoma changamoto namba 6 anasema changamoto ya masoko na bei ndogo za mazao kwa wakulima. Hii imeelezwa kama changamoto, lakini nimekuja kuangalia nikadhani kwamba unapoeleza kama changamoto lazima tuambie kwamba sasa masoko, suluhishi ya masoko itakuwa ni ipi ili wakulima wetu waweze kupatiwa bei nzuri ya masoko, yani ya mazao yao. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa hali ni mbaya, soko liko chini, bei iko chini, mahindi hali ni mbaya. Wamezungumza baadhi ya wabunge humu ndani wamechangia asubuhi. Leo mkulima kwa mfano ukienda mikoa ya Songwe, mikoa ya Mbeya, mikoa ya Ruvuma, Rukwa, debe la mahindi linauzwa shilingi 2500. Gunia moja inauzwa shilingi 15,000. Ili uweze kununua mfuko mmoja wa mbolea ya kupandia DAP ambao unauzwa shilingi 70,000, na ukisafirisha kutoka mjini kwenda kijijini kwenye mashamba ni shilingi 75,000. Kwa hali kama hiyo, mwenyekiti, unaona mkulima anauza bei ndogo mazao yake, lakini wakati huo huo pembejeo ziko juu. Sasa ndio hayo mambo ambayo mpango itakiwa tuambie namna gani mnaenda kushusha bei ya pembejeo kama mbolea, lakini pia mnaenda kutafuta masoko ya mazao ya wakulima. Yaani mazao yote nchi nzima, nazungumza mahindi, unazungumza kahawa, unazungumza mbazi ambayo ilikuwa shilingi 2000, sasa hizi unazungumza wanauza shilingi 80. Korosho, Ambayo ndio tulisema kwamba zao lilokuwa limebaki pekee angalau lilikuwa linatuingizia fedha za kigeni nyingi sana katika taifa letu. Leo korosho hali ni mbaya, wakulima wanalia na viongozi wanakuja na matamko wanasema kesho tunaenda kununua, serikali inaenda kununua korosho kama hazikununuliwa na wafanyabiashara. Na sisi tunaomba kwamba mkanunue kweli, kwa sababu mmeshaahidi kwa wananchi kwenda kununua na wafanyabiashara. Soko huwezi ukatumia ubavu, soko unaangalia ina principles zake, sio swala kutumia ubavu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama leo, kama alivyochangia ndugu yangu hapo Kanyasu, leo asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania ni wakulima, mazao yote bei iko chini. Tafsiri yake ni kwamba hao wakulima hata uwezo wa kununua bidhaa utakuwa ni mdogo sana, na bidhaa zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimepanda bei. Wamezungumza hapa kuhusu saruji, vifaa vya ujenzi, saruji, bati, hali ni mbaya, mafuta, hali ni mbaya, lakini mazao ndio kama hivyo, hali imekuwa hivyo. Sasa hapa haitakiwi wabunge walalamike, alafu na wewe mpango ambao uliaminiwa na rais naona unalalamika kwenye hotuba yako ule ukurasa wa 37, ukurasa wa 35 unalalamika changamoto ya masoko, bei ndogo za mazao kwa wakulima. Tulitakiwa tuambie kwamba utafanya nini kutafuta masoko kwa wakulima, sio swala la kulalamika. Yaani maana yake kama unalalamika, natakiwa upishe kiti hicho umpe mwingine mwenye uwezo wa kufanya kazi hiyo, mwenye uwezo wa kutafuta masoko ya wakulima. Kwa hiyo nadhani hilo ndio jambo la kubwa zaidi, tuambie kwamba utafanya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo naliona ni,
Mheshimiwa Haonga, usimsingizie waziri, halalamiki. Ameitaja kama moja ya changamoto. Sasa changamoto sio malalamiko. Endelea kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unapokuwa unalalamika kiongozi waziri kwamba ni changamoto umehitaji, utuambie na wewe forward utafanya nini kama changamoto ni soko? Utafanya nini? Utatafutaje masoko? Hapo hajatueleza vizuri. Ameeleza changamoto peji 2, lakini pale kwenye nani way forward namna gani anaenda kutatua hizo changamoto.
Yaani jambo hilo yeye kaleta mapendekezo. Sasa wewe katika kujadili na kufanya hivi mnasaidiana na yeye kuona way forward. Sasa na wewe unalalamika.
Mheshimiwa
Unataka ufikiri, wewe hutaki kufikiri.
Mwenyekiti, changamoto unapojirudia mara kwa mara maana yake imeshindwa kutatuliwa, ni malalamiko tayari hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni vizuri akalipokea akaangalia namna kulifanyia kazi. Si kazi yetu kama bunge, ni kuishauri na kuisimamia serikali, ndio kazi yetu hiyo. Wasilalamike, hayo masoko wakayatafute sasa masoko hayo.
Ushauri unatakiwa utoe badala na wewe kulalamika.
Kwa mwenyekiti, mimi natoa suggestion wakatafute masoko ya mazao ya wakulima.
Unapoteza muda wako kulalamika tu.
Hiyo ndio nayotoa solution hiyo mimi kwangu ni. Mwenyekiti, jambo lingine naomba nizungumzie kidogo swala la kuhusu hizi changamoto zilizoelezwa hapa. Nadhani kuna changamoto moja kubwa sana imesahaulika. Na hii changamoto mimi Mheshimiwa Mpango, ninaomba ukafanye utafiti na serikali hii ya awamu ya 5 ikafanya utafiti, na hii changamoto isipofanyiwa kazi itaenda kulimaliza taifa. Ili swala la kufanya chaguzi za marudio, pesa nyingi tutapeleka kwenye chaguzi za marudio. Sasa hii lazima tuitafutie ufumbuzi mwenyekiti. Leo mbunge alikuwa chama fulani, anasema leo naamua kuhamia chama kingine, na kuna mmoja nimemsikia asubuhi anazungumza anasema kwamba eti niliondoka huko sasa niko huru, niliondoka Chadema niko huru upande wa pili, lakini alizungumza kwamba mimi nimekimbia kwa sababu nitaka nigombee wenyekiti na MBOWE, alafu nikaona MBOWE amekataa. Sasa leo ameingia CCM, tuone kama ataenda kugombea wenyekiti na Rais MAGUFULI, tuone kama ninyi mnaruhusu namna hiyo, kwa sababu tunahitaji kwamba viongozi ukichaguliwa na wananchi, maliza miaka yako 5. Hizi fedha za uchaguzi wa marudio ni fedha nyingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Haonga, huo nao ni mpango eh?
Ndiyo mwenyekiti, ni sehemu ya changamoto na muongezea mpango, ni sehemu ya changamoto wangeiweka kutumia fedha za Watanzania, fedha za wavuja jasho kwenda kwenye chaguzi za marudio.
Ukurasa wangapi?
Hizi fedha tungeweza kuwasaidia wakulima wetu, tungeweza kulipa mishahara kwa watumishi, tungeweza kufanya mazingira.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.